When we talk about comforter
Tunaponena mfariji kwa Kiyunani
in Greek, we say this:
tunasema haya,
parakletos.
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 It means
Inamaanisha
a person who is called to walk alongside you.
Mtu ambaye ameitwa aenende pamoja nawe.
That is the Holy Ghost.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
Is called to walk alongside you.
Ameitwa aenende pamoja nawe.
Is called to walk with you.
Ameitwa atembee pamoja nawe.
And that's why in Greek they say parakletos.
Na ni sababu kwa Kiyunani ina neno ni parakletos.
A person who walks alongside you.
Mtu anayetembea pamoja nawe.
Alongside you, not with you, alongside you.
Anatembea kando na wewe.
The Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
How does he comfort us?
Anatufariji kwa njia gani?
By the word of God which is inspired.
Kwa neno la Mungu ambalo limetiwa pumzi.
The word of God which is inspired by the Holy Ghost.
Neno la Mungu ambalo limetiwa pumzi na Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost helps us to understand the word.
Roho Mtakatifu hutusaidia kuelewa na neno.
He speaks to our hearts as we read it.
Unena na mioyo yetu tunapolisoma.
He speaks to our hearts as we read the word.
Unena na mioyo yetu tunapolisoma neno.
That's what we mean by the Holy Ghost being a comforter.
Hiyo ndio tunamaanisha Roho Mtakatifu akiwa msaidizi.
At the times of affliction, the word of God shall quicken you.
Wakati wa mateso neno litakuisha.
Psalms 119 verse number 50.
Zaburi 119 mstari wa 50.
This is my comforter in my affliction, for the word hath quickened me. The word quickening you.
Tunaponena neno kuisha,
We are speaking about the Holy Ghost giving you inspiration.
Tunamaanisha Roho Mtakatifu akikutilia pumzi.
It speaks about the Holy Ghost giving you understanding.
Inamaanisha Roho akikupa fahamu.
It speaks about the Holy Ghost giving you a revelation.
Inanena Roho Mtakatifu akikupa ufunuo.
To understand the Word of God.
Uielewa neno lake Mungu.
The number two work of the Holy Ghost.
Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu.
He reproves the world of sin and of righteousness and of judgment.
Yeye hushuhudia ulimwengu kuhusu dhambi na haki na hukumu.
He reproves the world.
Yeye hushuhudia ulimwengu.
This is to reprimand the world about sin, righteousness and judgment.
Hii ni kueleza ulimwengu kuhusu dhambi, hukumu na haki.
When you read 2 Timothy chapter number 4 verse number 2,
Unaposoma Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa pili,
the Bible speaks of preaching the word,
Biblia inanena kuhusu kuhubiri neno,
being instant in season and out of season.
Wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine.
Kemea.
This is how the Holy Ghost reproves the world.
Hii ndio Roho Mtakatifu hukumu ulimwengu.
He reprimands the world.
Hukumu ulimwengu.
And that's one of the works of the Holy Ghost.
Na hiyo kazi ingine ya Roho Mtakatifu,
That is one of the works of the Holy Ghost.
hiyo ndio mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu.
When the Holy Spirit comes upon us,
Wakati Roho Mtakatifu huja juu yetu,
He will give you power to preach the word.
atakupa nguvu uhubiri neno la Mungu.
And that's when we become witnesses
Na hapo ndipo tunafanyika mashahidi
in Jerusalem, Samaria, Judea, and the uttermost part of the earth.
kuanzia Yerusalemu, Judea na ulimwengu kote kote.
That's how we preach with boldness.
Hapo ndipo tunahubiri kwa ujasiri.
That's how we preach under the anointing.
Hapo ndipo tunahubiri chini ya upako,
And the Holy Spirit being together with us to reprove the world
na Roho Mtakatifu akiwa nasi kupeana ushauri kwa ulimwengu
about the sin,
kuhusu dhambi,
righteousness, and judgment.
haki na hukumu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Number three,
Jambo la tatu,
he guides the believers in all truth.
huongoza waamini kwa njia kwa ukweli wote.
One thing I want you to understand about the Holy Ghost,
Jambo moja nataka ujue kuhusu Roho Mtakatifu,
he doesn't speak of himself.
yeye uneni mambo yake mwenyewe.
He speaks what he hears and shows the things to come.
Yeye unena yale mambo ya Baba na uchukua unena yale mambo yajayo.
When he comes to us,
Anapokuja kwetu,
he reveals to us the giftings,
ufunua kwetu karama
the talents that we have,
na zile vipawa tulizo nazo,
so that we can help others to fulfill the mission of Christ.
ili tusaidie wale wengine kutimiza huduma ya Kristo.
That is one of the works of the Holy Ghost.
Hiyo ni mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu.
He gives us power to speak with boldness.
Hutupa nguvu ya kunena na ujasiri.
That's why Luke chapter number 4, verse number 18 says, the Spirit of the Lord is upon me,
Ndio sababu Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 18
because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
Biblia inasema ya kwamba Roho ya Bwana i juu yangu, maana amenitia mafuta nihubiri habari njema kwa maskini.
He has sent me to heal the brokenhearted,
Amenituma kuganga waliovunjika moyo,
to preach the deliverance to the captives,
kunena ukombozi kwa waliofungwa
receiving of the sight of the blind,
na kufungua macho walio
to set at liberty them that are bruised.
na kuweka huru mateka.
That is the work of the Holy Ghost.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
He comes to us with giftings
Huja kwetu na karama na talanta
and talents in such a way that we are able to preach the gospel to the poor.
kwa njia ambayo tunahubiri habari njema kwa maskini.
That's when we heal the brokenhearted.
Hapo ndipo tunaganga mioyo iliyovunjika.
That is when we speak deliverance to the captives.
Hapo ndipo tunanena ukombozi kwa waliofungwa,
That is when we speak of receiving of sight to the blind.
na hapo ndipo tunanena kuona kwa vipofu.
This is the gospel that we are called to take to the world.
Na hii ndio habari njema ambayo tumeitwa tupeleke kwa ulimwengu.
But you cannot take this gospel without the Holy Ghost.
Na huwezi peleka hii habari njema bila Roho Mtakatifu.
You need the Holy Ghost to quicken you,
Unahitaji Roho Mtakatifu akupe nguvu
so that you may take the gospel to the whole world,
ili upeleke habari njema kwa ulimwengu wote,
so that you may set men and women free in the name of Jesus,
ili uweke wanaume kwa wake huru kwa jina la Yesu,
so that you may heal cancer in the name of Jesus.
ili uponye saratani kwa jina la Yesu.
This is the gospel that we received.
Na hii ndio habari njema tuliyoipokea,
The gospel to heal cancer.
injili ya kuponya saratani.
I say the gospel to heal corona.
Nasema injili ya kuponya homa ya
30 30. I will talk of Jesus who is able to heal corona.
Nitamnena Yesu ana uwezo wa kuponya homa ya korona.
Jesus is able.
Yesu anaweza,
Not only able, but willing to heal the sick.
na si ati kwamba anaweza, lakini ana hiari ya kuponya wagonjwa.
I say he's willing to heal the sick.
Nasema ana hiari ya kuponya wagonjwa,
He's willing to set men and women free.
ana hiari ya kuweka waume kwake huru.
The world is under terror,
Ulimwengu uko kwa shida kubwa,
not knowing that Jesus is the healer.
pasipo na kujua kwamba Yesu ni mponyaji.
I am speaking to the whole world now.
Na anenea ulimwengu wote hivi sasa.
Let them test Jesus because he is the healer.
Mjaribu Yesu, maana ni mponyaji,
He can heal all diseases.
uponya kila magonjwa.
I say all diseases.
Nasema magonjwa yote,
It doesn't matter the diseases
haijalishi aina ya magonjwa yale yatakayokuja.
that shall come. We are already healed. I say we are already healed.
Tumeshapona, tumeshapona
As a result of the stripes of Jesus.
kwa mapigo yake Yesu.
We need the Holy Ghost.
Tunamuhitaji Roho Mtakatifu.
Number 4,
Jambo la nne,
the work of the Holy Ghost
kazi ya Roho Mtakatifu
is to glorify the Son.
ni kumtukuza Mwana,
He glorifies the Son.
kumtukuza Mwana.
One thing I want you to understand
Jambo moja ambalo nataka muelewe
is that God created us for His glory.
kwamba Mungu alituumba kwa utukufu wake
And He instructs us to do everything for the glory of God.
na utuagiza tufanye kila jambo kwa utukufu wake Mungu.
He created us for His glory.
Alituumba kwa utukufu wake
And He instructs us to do everything for His glory.
na utuagiza tufanye kila jambo kwa utukufu wake mwenyewe.
That's why I'm speaking unto young men, the upcoming young men.
Ndio sababu naongea na wale vijana chipukizi wanaokuwa,
Make sure that whatever you do is for God's glory.
hakikisheni kila jambo mnalolifanya ni kwa utukufu wake Mungu.
When you sing unto the Lord, let it be for His glory.
Unapomwimbia Bwana, wacha iwe ni kwa utukufu wake mwenyewe.
When you preach the gospel to the world, let it be for His glory.
Unapohubiri habari njema kwa ulimwengu, iwe ni kwa utukufu wake.
Let His name be glorified by the hearers.
Wacha jina lake litukuzwe kwa wanaosikiza
For His glory.
kwa utukufu wake.
That's why the work of the Holy Spirit
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu,
is to glorify the Son.
ni kumtukuza Mwana.
When you speak about to glorify God, it means to bestow glory on God.
Tunaponena kumtukuza Mungu ni kurejesha utukufu kwa Mungu,
Add to His glory.
kuongeza utukufu wake,
But to recognize and acknowledge His glory.
ni kutambua na kuheshimu utukufu wake.
Very good. That's why the glory of God comes upon us,
Hiyo ndio sababu utukufu wa Mungu uya kwetu,
so that we may add to the Father.
ili turudishe kwake, tuongeze kwake,
It is a plus to the Father.
ni nyongeza kwake.
When you sing here and the glory comes down,
Unapoimba hapa na utukufu shuka chini,
it is a plus to the glory in your Father.
ni nyongeza kwa utukufu wa Baba yako.
That's why we don't take any glory.
Hivyo ndivyo Mungu hupata utukufu.
That's why we don't take any glory.
Hiyo ndio sababu hatupokei utukufu wowote,
It is a plus to our Father.
ni nyongeza kwa Baba yetu.
We are to our Father.
Tunafanya nyongeza